Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kifo cha Rais mstaafu Mzee Mkapa kimeacha majonzi na simanzi kubwa, sio tu kwa familia yake na nchi yetu, lakini pia katika eneo letu la Afrika Mashariki, nchi za kusini mwa Afrika, bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Naomba mniruhusu nami leo japo kwa ufupi nieleze baadhi ya mambo ninayoyafahamu kuhusu Mzee Mkapa. Na katika hilo nitajikita zaidi katika kueleza mchango au mafanikio ya Mzee Mkapa wakati akiwa rais na pia baada ya kutoka madarakani. Kwa ujumla, unaweza kusema kwenye kila sekta Mzee Mkapa alitoa mchango wake. Hata kwenye michezo na sanaa alitoa mchango. Tena nasikia alikuwa ni mshabiki mkubwa wa Yanga, ingawa sikuwahi kumsikia akisema hilo hadharani. Mzee Kikwete hapa anasema ni kweli, kwa sababu hata Kikwete naye ni Yanga. Sifahamu Mzee Mwinyi yeye ni timu gani. Hata hivyo, najua Watanzania hawatamsahau Mzee Mkapa kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa michezo tunauona mbele yetu. Kwa sasa wengi wanataka uwanja ule uitwe uwanja wa Mkapa au Mkapa Stadium. Ninajua Mzee Mkapa hakupenda sana vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu message nimezipata nyingi na kwa sababu sasa hawezi akaniadhibu chochote, yeye amelala hapo, basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium ili tuweze kumwenzi na kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuendeleza masilahi ya michezo katika taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mungu ipokee roho ya marehemu Mzee Mkapa. Mungu ifariji familia ya Mzee Mkapa. Mungu wabariki Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, viongozi wote wa jukwaa kuu, ndugu wa Tanzania wote.
Subscribe Mwananchi Digital.